Hello guys, good morning, good evening or good afternoon, wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. Then to my returning subscribers, thank you so much. Mwendelee kusubscribe, ni road to 5K subscribers. 5. So we have less than 5 people tufike 5K. Sindio guys? I know you are going to make it before the end of this week. So guys, a lot is happening. Wale ambao mkuwa live jana, sorry, but wacha nisiwaambie sorry cause that's why niko here. That's why niko hapa kuanalyze. Kuna jana Senior Dave, sitaki niongee vitu yenye Dave hajaongea, naongea kile ameongea. So kwa wale ambao hawakusikiza live, ndio maana nimewaletea hii analysis. Dave ukimwangalia vizuri ameogopa kwenda Zanzibar. Maana alisema ameogopa. Kitu ya kwanza analaumu mafans. Kuna mvenye mafans huwa wanamwambia Dave fanya hivi, akisipofanya mnalalamika. Wakimkataza basi. Sasa anasema haizi enda na Apostle, hataki kuchukua Apostle waende Zanzibar. Maana wanaweza enda Zanzibar juu hao watu wako armed. Kando na silaha zao wako na uchawi. Wanaweza kosa kuroga Apostle but wampige risasi ama wamgonge na mawe ama wamfanyie kitu mbaya, unaelewa? Juu hii vita ni ya kiroho na kimwili. Hao watu wako wamejipanga kule, wako na silaha, wako na panga, wako na bunduki. So yeye it's like ameogopa, hataki kuenda kule na hataki kubeba Apostle waende kule, then kitu ipate Apostle alafu mafans mwanze kumlalamika ama mlaumu. Maana anasema hata wakati alileta Charles kwa kamera akapost, kuna watu bado walilalamika wakasema you see what has happened, tulikataza usipost, na bado wengine walikuwa wanalalamika mbona hajapost. Sasa ajielewi hata yeye mwenyewe, so amekataa saizi haendi kule, haendi Zanzibar unless kama kutakuwa na njia ingine ya kuenda, but yeye ameogopa mambo na Zanzibar, haendi na hataki kubeba Apostle ampeleke huko. Then ajui places, hiyo place ajui kabisa. Anasema ajui kwenye Mavingumu yuko. Maana hata kama ni wewe mtu akwambie saizi ondoka nenda Zanzibar, nenda utafute mganga, ajui penye mganga ako, hawajui penye mganga ako. Then hiyo ni territory ya waganga, wanajua wenyewe venye wanatembea huko, so wanaweza enda huko wawindwe. Then haezi amini Charles 100% juu yeye mwenyewe, nasema yale ambaye alisema, na kwa wale ambao walinisikia wataniunga mkono, maana kuna wale ambao tulikuwa nao kwa live kule. Hataki kubeba Charles waende naye kule mission, maana hajaamini Charles 100%. Haezi jua kama Charles alikuja kusaidia ama ako mission, so hata yeye mwenyewe haelewi, hiyo kitu inamuogopesha kidogo. Then bado huyu Charles hawajakutana na Fred. So kama ingekuwa vizuri maybe akutanishe Freddy na Charles, then waongee. After kuongea wajue kama DCI Fred atasoma Fred nani Charles, wajue watasaidiana aje. But for now yeye ameogopa aendi Zanzibar, aendi. Na kama basi kama ni kuenda, amepromise yeye labda achukue Apostle waondoke waende mpaka kwa ule mzee mganga kule, ni area 1 ama ni area what? Hata sijui. Kule kwa mzee ule mzee mchawi. Labda kama atachukua Apostle waende kwa ule kwa mchawi, wakifika kule waombe huyo mzee nguvu za uchawi ziishe, aanze kuropokwa, so that akiropokwa atasema siri mingi za Mavingumu na penye wako, unaona, wamalize huyu mzee uchawi, kitu kama hiyo. After wamemaliza, akiropokwa basi watajua the way forward. But for now yeah, indi. Then another thing, natoa reasons ambazo hataki kwenda Zanzibar. Anasema Bravo wamejipanga na mishale, wako na panga, wako na bunduki, wako na magaidi, wako na uchawi. Sasa yeye ni sawa, Charles amerudi but aamini, but Charles kurudi amerudi, wanaweza ondoka na Charles waende na DCI Fred. But sasa Freddy ataenda kupigana vita vya mwili, then Charles the same plus Dave. Nakumbuka hawana nini silaha.
So mnajua penye zilienda. Ile bunduki ya Charles mliona alipeleka kwa mganga, ikabidi akapatia mganga mwenyewe. Alichukua akaiweka kwa nini? Kwa chungu. So Charles hana bunduki, Fred hana bunduki, so hawana venye wanaweza jiprotect. That's why hataki kuenda. Guys, sijui kama kuna mtu atasikizana naye ama kuna venye ni sawa, kutakuwa na negative comments na positive comments. Juu mimi hata nikiwa hiyo live nilikuwa naona wengine walikuwa na mtusi, wanamwambia Dave ni mjinga, Dave ni nini, but yeye naye amesema hii mission hawachi, anataka pambane na Bravo, lazima revenge. Anataka atafute Bravo, lazima a revenge alie venye yeye alifanya nini, amelia. Maana kitu ya kwanza hawezi acha Bravo hivyo hivyo, kwa sababu ametesa babake, ameuza shamba, amefanya mambo mengi, amekidnap familia yake, marafiki. Aya, ukiangalia huyu Bravo alijaribu kuinterfere na YouTube haimlipi, so ako na machungu, aliongea akiwa na machungu. Kuna venye sijui alicheza na YouTube, so nini YouTube ikaona Google AdSense, hiyo ni ya YouTube, wale ambao wanaelewa mambo na YouTube. So Google AdSense yake ikafungwa, wakaona it's like Dave ananunua mafans kuwatch video, mnaelewa? Kuna venye walicheza na YouTube, kuna venye waliinterfere na YouTube. So YouTube ikaona ni kama Dave analipa mafans wakuja wa watch video. Sasa sijui hata alifanya aje. Yaani mko sure aliinterfere na YouTube yeye mwenyewe ama ni Mavingumu aliinterfere? Mimi juu naona hii kitu ni uchawi tu, juu alikuwa anasema tangu mwezi wa 6 hajalipwa. But mimi sioni kama ni wakora waliinterfere na YouTube. Mimi naona kama ni Mavingumu na kikosi yake ndio amecheza tu na settings. Msisahau nani ako kule, anaitwa aje? Champe. Champe yuko kule kwa Mavingumu. Na mnajua Champe akienda huko, Dave hata alikuwa ashamfunza mambo na editing. So kuna uwezekano, kuna possibility kuwa waliinterfere na hiyo channel venye anasema. Juu alikuwa ashafunzwa mambo na editing, hata wakati mwingine alikuwa na edit videos na anapost. So wakati alienda huko hamwezi jua Champe alifanyiwa nini. Wanaweza sema ni Mavingumu aliinterfere na YouTube channel, maybe hata si Mavingumu ni Champe. Ama Mavingumu alitumia Champe kuinterfere na YouTube. Yes, so a lot is happening. Dave yuko very ready kuenda huko. Another thing alireveal, Freddy analia. Freddy hata ameanza kuenda mjengo juu ya mateso, hana mahali pa kukaa, hana mahali pa kulala. Kwa plot kule walikuamilia vitu zake, hana mahali pa kuenda. So hata amekuwa akilala kwa studio. Sasa sijui mbona alireveal, but after amereveal kuwa Freddy analalanga kwa studio, alisema atamhamisha pale. So jana hakulala kwa studio. Let me hope alimhamisha akampeleka kwingine. Fred analia usiku na mchana, mateso imekuwa mingi, ana venye ataanzia mahali pa kuanza. Then kama ni kurudi job, haizi rudi job, juu ni DCI na hakuna venye ataripoti bila bunduki. Kumbuka bunduki iko kwa waganga. So kuenda kazi imekuwa ngumu, imebidi aende vibarua kwa mjengo. Kwa sababu hiyo ni kama wewe unaenda shule bila kalamu na kitabu, utarudishwa, nenda ukalete bunduki. Sasa hiyo ndio shida, aendi kazi, ataenda aje kazi wakati anajua anaenda wamuulize bunduki iko wapi, ataji explain nini? Na mkae mkijua pia ako na stress mingi. So kama aendi kazi, na jambie mkubwa mbona aendi kazi kumuexplain ati bunduki ilienda na waganga. So it's either afutwe ama apewe suspension. Venye Charles alipewanga suspension, lakini Charles hakupewa suspension. Juu alisema alikuwa undercover. So guys, mambo ni mingi. Senior Dave ako na stress, Dave ako na stress juu hata yeye mwenyewe hajui anzie wapi. Guys, sijui nyinyi mnaona aje. Juu Dave ameongea hivyo, haya yote yametoka mdomoni mwake. Alikuwa kwa live jana, that was ya Malaika. Malaika alikuwa kwa live ya Malaika na aliongea kwa simu. Maana hata alisema ameogopa kuja live kwa sababu kuna watu wako na machungu, akisema akuje live wataanza kuvurugana na yeye bure. Watavurugana, mara wengine wanasema sijui Dave usikiangi, mbona hutaki kwenda Zanzibar? Aogopi kwenda, anaogopa kwenda Zanzibar juu ya mambo mengi ambayo inaendelea. Guys, niwaulize tu kama ungekuwa Senior Dave ungeenda Zanzibar? Juu hata mi naona hii mission si rahisi. So kama kwenda Zanzibar hawa watu nafaa wakuwe na mishale, wakuwe na bunduki, alafu wakuwe na mapastors kama 5. Yes. Juu sasa kuna vita vya kimwili, watapigana na mikora, wanaenda kupigana na mikora kule, waganga, not waganga, wakora kule, kina Bravo.
Wako na bunduki, wako na mishale kuli. So lazima wakuwe na security ya kutosha. Alafu apart from security, waende na mapastors na apostle. Sasa Dave hata ameogopa kupeleka apostle kule. Then wakati ambao Freddy alitolewa 70,000, kama kuna mtu anakumbuka, wale wanafuatilianga hii channel vizuri, wakati Freddy alitolewa 70,000 kama sacrifice, sijui ilikuwa Milimani, yes, Apostle Joshua akiombea hiyo sacrifice, mnakumbuka vizuri akisema Mavingumu si mtu wa kuchezea, na Mavingumu ni mganga wa waganga, ye ndio uganga wengine, so ni mkubwa wa waganga. Na alisema vizuri kwenda kule Zanzibar, it's either aende amuue ama amwangamize. Huko ni kufa kupona, so siku rahisi, ni vita vya kwenda kupigana, mwenye atawin win. Sasa sijui nyinyi mnaona aje? Mnaona aje guys penye tumefika? But mimi kwangu mimi nimekuwa nikiingia live ya Apostle, nimekuwa nikiona Apostle ako tu very willingly, then ako na ile imani, alafu anaona ni kama ataweza. Yes, yani amejijaza. Amejijaza na anaona ataweza. So aoni weakness. But sasa hii ni kuongea kwa Dave. According to Dave, anaona ni kama haitawezekana. Ni kama haiwezekani kabisa. Then anaogopa. Kitu inafanya hata Dave anaogopa kabisa. Wakati walienda kule kwa ule mzee. Wakati walienda kule kwa ule mzee, Charles akajaribu kulipua huyu jamaa. Charles akaanza kulipua forest mzima akizunguka round. Hiyo kitu hata ndio imemuogopesha kabisa juu anajaribu kujiuliza kama huyu ni mzee tu kama mganga ambako kako huku Kenya. Kanafanya Charles ana rotate na bunduki hivi alafu anampatia tu. Anaiweka tu kwa nyungu na anaondoka. Sasa kule kukoaje? So yeye anaona kama huko ndio kufaya, kule ndio kubaya zaidi. That's why anaogopa. So guys, mimi sijui maoni itakuwa aje. Wewe unaona aje? Wewe kama venye wewe kama una watch hii kitu. Mnaona Dave aende ama asiende? Na Apostle juu ako ready, Apostle hana shida. But sasa kulingana na mafans. Juu mimi siwezi suggest asiende. Maoni yangu mimi. Kwangu mimi nilikuwa na suggest kama Dave wataenda, watafute mapastors wengi, alafu watafute silaha za kutosha ndio waende. Juu mimi naye siwezi sema ati no wasiende, kwa sababu wasipoenda hao watu watakuwa wanakujia one by one, one by one, watakuwa wanachukua mmoja mmoja. La sivyo ni kila mmoja mmoja watakuwa na kuwa wazimu. Juu mnakumbuka hata Apostle akisema Dave achunge sana maana nani Anita atakuwa wazimu. Before hata Anita akuwe wazimu, Freddy ndiye akakuwa wazimu. So hatujui ni nini wanapanga. So mimi kwangu, maoni yangu, my own opinion, naona kama ni kuenda watafute mapastors na watafute security ya kutosha kisha waende. Yes. Alafu upande wa Charles niko 50-50. Sijui kama Charles ako mission amewakujia wapeleke ama ni nini inaendelea. Mimi niko 50-50. Mtu asiniambie naaminia Charles, I don't know. Hata mimi sijui. Dave mwenyewe amesema pia amuamini, ajui kama amekuja kusaidia ama hajajua. So bado anamchunguza. Juu unaweza amini tu mtu hivyo tu we. Alafu mwanzo, mnakumbuka tukimwamini mwanzo, kukaenda venye kulienda. So saizi kumwamini ni ngumu kidogo, mambo ni mingi. Ibrahim ndio huyo analia. Mliona design Ibrahim analia, ofisa mkubwa. Yaani Ibrahim analia, alafu Freddy tena analia. Then Ibrahim ameenda kupima magonjwa, magonjwa haipatikani na anaumwa. Yaani unaenda hospitali wewe ni mgonjwa, ukipima magonjwa haipatikani. Uchawi is real. Ombeni guys, siku zuri. Sasa Freddy analia, hana kazi, hana makao, hana nini, ndio huyo anaenda mjengo. Ibrahim ndio huyo analia. Charles naye amekonda. Sijui Charles kama ako mission ama yuko mission. Dave ndio akili hata imesimama. Guys, muombe mwenye ako tuna ako na kitu yenye kuacha maybe kwa comment section pale chini, tujadiliane. Tujadiliane, nyinyi mnaona aje? Nyinyi mnaona aje? Kwa maoni yangu nimesema waende, but wakuwa wamejipanga vizuri. Anyway guys, thank you for watching. Kama huja like, make sure you like. Usiondoke bila kulike video. Na usiondoke bila kunini. Kama wale ambao hawaja subscribe, kama unajua huja subscribe, kindly make sure you subscribe. Mshinde poa guys.